Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya leo tunakwenda kukujuza mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo unaozikutanisha timu za kundi D ni kati ya US Monastir ya Tunisia dhidi ya TP Mazembe ya DR Congo, mchezo utakaochezwa majira ya saa 10 kamili jioni katika uwanja Stade Olympique Hamadi Agrebi Radès, Tunisia. Na mchezo huu utakuwa chini ya mwamuzi Maguette Ndiaye. Na mchezo huu usisahau kwamba katika michezo ambayo inaangaziwa sana Afrika Mashariki na Kati, basi ni mchezo huu, maana mchezo huu kama TP Mazembe wakipata matokeo wanarudisha matumaini ya kuweza kufuzu kuelekea hatua inayofuatia, lakini US Monastir wao wakipata ushindi basi wanakuwa wamedidimiza TP Mazembe kuweza kupata ushindi katika michezo iliyobakia na kuweza kufuzu moja kwa moja. Nitaomba nikusomee msimamo wa kundi D uko kama ifuatavyo, na usisahau timu kutoka Tanzania Young African nayo iko katika grupu hili, na leo wataenda kucheza mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika hatua makundi dhidi ya AS Real Bamako ya Mali katika uwanja wa Mkapa saa 1 kamili usiku. Tukitazama msimamo wa kundi hili, kundi D, namba 1 ni US Monastir ambao wanatokea Tunisia, michezo mitatu wamekusanya point 7. Namba 2 ni Young African kutoka Tanzania, michezo mitatu wamejikusanyia point 4. Namba 3 ni TP Mazembe ya DR Congo, michezo mitatu wamejikusanyia point 3. Namba 4 ni AS Real Bamako, michezo mitatu wamejikusanyia point 2. So mchezo ni US Monastir dhidi ya TP Mazembe. Kama Mazembe wakipata matokeo basi wanarudisha matumaini ya kuweza kufuzu, lakini kama US Monastir wakipata matokeo wanaendelea kukandamiza na kuelekea kufuzu mapema kabisa katika kundi hili. Ni kombe la shirikisho barani Afrika. Unahisi mchezo huu ni nani ambaye anaenda kuibuka na point 3? US Monastir au TP Mazembe? Share kwenye upande wa comment, in comment section. See you next time. Bye bye.